Bandari ya Bukoba, na hapa nyuma yangu mnaona jengo la abiria ambalo ni jengo la kisasa kabisa, tumelikarabati. Pia isitoshe kuna ujenzi wa meli mpya ambao unaendelea, ambao nao tunautegemea ifikapo mwezi wa 9 mwakani 2020 nayo itakuwa imekamilika. Ni meli ya kisasa haswa ambao nayo itakuwa na uwezo wa kubeba abiria 1200 pamoja na tani 400. Kwa hiyo nayo tutaitegemea itafika hapa Bukoba. Ndio maana tumeweka jengo zuri la kisasa ili wateja wetu abiria watapokuja wapate sehemu nzuri ya kupumzika. Pia hapa tuna gati zuri tu liko hapo. Kuna meli ambayo inaendelea kufanya kazi. Kuna meli nyingi tu ambayo na mizigo mingine inatoka sasa hivi. Pia isitoshe kuna meli ndogo ndogo, hizi boti mnazoziona. Sababu tushazoea meli kubwa ambazo zina za refrigerator, yani zina kama container maalum la kuhifadhi ubaridi. Kwa hiyo kuna mwamko mkubwa wa wafanyabiashara kutumia hii bandari yetu. Tuna wafanyabiashara wakubwa tu, tuna Kagera Sugar na wengine ambao wanatoa mizigo Uganda na wengine wanapeleka hapa. Kwa hiyo mwamko wa wafanyabiashara pia umesaidia, hata mapato ya sehemu yameongezeka sana. Awali tulikuwa tunapata wastani kama milioni 20 mpaka 29. Sasa hivi tumeenda mpaka milioni 60 mpaka 66.
Mimi naitwa Bulenga Komaji Ndaro, ni mkuu wa bandari Bukoba. Kwa kifupi tu, bandari hii ilianzishwa mwaka 1945. Ilianza kama bandari ndogo tu, baadaye kulingana na nyakati ikiwa chini ya wakati huo ilikuwa inaitwa kampuni ya Railway East Africa, ndio walikuwa wanasimamia, lakini kadri siku zilikuwa zinakwenda mabadiliko yanafanyika, baadaye tukapata uhuru, hivi vyote vilisimamiwa na kampuni ya Railway. Na kazi ya bandari hii ni kushughulikia mizigo na abiria. Kwa hiyo mizigo inayotoka Bukoba na vitongoji vyake kuelekea Mwanza na sehemu zingine, lakini pia kupokea mizigo kutoka ama Uganda au Mwanza na sehemu zingine na visiwani. Meli ndio usafiri muhimu sana wanaotegemea watu wa Bukoba katika shughuli zao, wafanyabiashara, lakini pia abiria wasafiri wa kwenda Mwanza na maeneo mengine. Sasa baada ya kusimama hizi meli za serikali, kiasi fulani wameathirika sana, ndio walikuwa kitegemeo kubwa sana katika uchumi wao. Sasa baada ya kusikia kwamba kwanza kuna matengenezo ya hizi meli za zamani, wamefarijika sana, na pia wakafurahi sana baada ya kusikia kwamba kuna meli kubwa ambayo inatengenezwa na serikali kutoka itakayokuwa na huduma kutoka Mwanza kuja Bukoba. Bado wanasubiri kwa hamu sana, wakiwa na imani kwamba angalau maisha yao na uchumi wao utaweza kuboreka.
Mimi naitwa Peter Hiza, ninaoza MV Luxury 2. Niko bandari ya Bukoba. Kwa kawaida kwa mwezi nakuja hapa almost mara mbili. Lakini nikifika hapa nashukuru napata huduma nzuri, kila kitu kinaenda sawa, pamoja na kupakua mizigo na kupakia kwa muda. Meli yangu imeingia ubia na Breweries. Kwa hiyo nabeba bia. Inatoa Mwanza kuleta Bukoba, kutoa Mwanza kupeleka Ukerewe pamoja na visiwa vya Bukoba.
Kwa jina naitwa Shamsa Mohamed. Tunawashukuru sana kwanza, sisi tunasafisha sukari zetu kwa usalama zaidi na ubora zaidi. Sukari yetu inafika vizuri, haijaloa. Gharama zao pia nafuu kwa sasa. Tuko nao vizuri na waendelee kutupa ushirikiano katika usafirishaji.
Hamu ya kusubiri meli ikoje kwako?
Hata leo tunaisubiria kwa hamu. Hata leo ikija, sababu wafanyabiashara wa Bukoba wengi wao wanategemea meli kusafirisha bidhaa zao kutoka Bukoba kwenda Mwanza.